Yes, amjambo ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Muko wazima mahali pote munapokuwa, tunasema amjambo kwenu kabisa, tukitoa moyo wetu wa shukurani kwenu nyote munayetufata asubuhi ya leo kabisa. Mimi ni wenu Kolomboka, jogoo ya asubuhi. Nimewika kokoriko, mulamuke sasa bwana. Muda wa kuamka ni huyu nguyu, ni iyi muda ya kulamuka. Barundi banasema ni uyunguyu njo banasema Barundi. Tunasema jambo Warundi wote kule Bujumbura. Tunasema Barundi bote jambo kwenu kule Bujumbura, kule ng'ambo ya Indagala kule kabisa tunasema jambo. Kavimvira, tunasema jambo huko kabisa, tunasema jambo Wavira wote, tunasema jambo Fizi, tunasema jambo Kalemie. Kalemie bacha Kalemie banasema Kolomboka shie au tusalimi yake tulikufanyaka nini? Ah, papa amkulifanya kitu, lakini kuna wakati mwingine nakuwa katika mambo mengi na Kalemie kule, basi tunasema jambo, mi nabalipa bwana. Batu ya Kalemie basema seme wane au tusalimi yake. Batu ya Mwenga, Kamituga, Lugushwa, Mapale, Makalanga, Kitutu, tunaenda Kakemenge, tunaenda mpaka wapi Zibo kule kabisa, tunasema jambo jambo kwenu, muko wazima. Mulamke sasa, msikilize Kolomboka mahali ambapo anapokuwa, na hii ni kitu ya lazima sana kabisa. Munaposikiliza Kolomboka munakuwa mnafanya kitu ya lazima sana, maana Kolomboka ni mtu kabisa ambaye amejitoa kwa ajili ya nchi yetu kabisa, ili kwamba tupate kupata mapya kila leo, mapya kila saa, mapya kila wakati. Ayayayaya kabisa, nikwambie kama mambo iko matata kabisa. Mm? Kwa muda huu ambao tumeongelea na nyinyi hapa kabisa, huku CMC inaendelea ku frapper tres fort huku kabisa ng'ambo za Rutshuru, Mweso huku kabisa, mi nakwambia ni mbambana yangu, vuta ni kuvute, mabale zinalia kabisa kiasi kikubwa. Donc ni kusema mambo iko matata sana ng'ambo ya huku, ng'ambo za Rutshuru huku kabisa, kunaonekana situation iko mubaya, mabombe ziko zinagongana kule kabisa. Ni hatari kabisa, na mambo inakuwa ni matata matata, mimi nakwambia matata. Walungu nako kabisa kunasikilikana masasi mengi sana katika usiku wa leo, na mpaka hivi hatuyayua kabisa mambo jinsi ilivyo, hatujajua ni kitu gani kinachokuwa ng'ambo za Walungu ko, lakini Simba wa Nkutu mzee wa hekima naye anasema nafunga kabisa. Simba Nkutu anaendelea kufunga njia zote ambazo adui anaweza akapitie ili kwamba ajipenyeze na kuavanse. Maana adui hata kama iko na sinye doa, lakini yeye anapenda avance. Maanake kitu kikisha muluma kina muluma munivo yote kabisa. Kitu kenye kina muluma ni kwa sababu Uvira haiyakuwa tombe. Alors anajiuliza nitaweza kufanya strategie gani yenye inaweza kunipatia Uvira ianguke. Na hapa kabisa adui anajiviringa samuvunyu ng'ambo yote, donc anajiviringa viringa, anajipenyeza wapi Makamio na makamio na makamio. Zote zinarudia kabisa, ziko vide, zingine zinarudia na batu tu benye bashalumia lumia. Donc ni kusema ewana, mahopitali za mainchi jirani zinayala kabisa huku ngambo za Kanombe kule kuna yala eh? Hospital Entebbe Hospital inayala, Kingdom Hospital inayala. Donc ni kusema mi nakwambia bazalendo biko nafanya kazi. Biko wanafanya kazi kabisa, biko wanafanya kazi mu niveau moya ya yulu sana, tuwapigie mikono. Kama uko na mikono kabisa, pandisha yulu mikono yako, piga hayo mzuri sana, tuwapigie mikono, tuseme mko wanaume papa, sababu tulizala watoto kabisa, na watoto wetu wamefanya kazi ya défense, banaijua kabisa. Maana isingelikuwa hawa waza waza kabisa, kama vitu viko mbaya sana eh. Huku ngambo za Minembwe tunakuwa na mashini gani? Ngoma nzito. Mi nakwambia Bilambo Bishambuke inaachia Twirwaneho, inaachia Red Tabara danger. Mi nakwambia inawaponda muzuri sana mpaka wanaishiwa. Mulichokoza pilipili ile nyimbo tulikuwa tunaimba zamani, walichokoza pilipili, mukishaikula itawasha, mtaomba Mungu awasaidie. Twende. Mi nakwambia mulichokoza pilipili, baada ya kula pilipili inawawasha, kisha mnaanza ambia Mungu tusaidie, na mtaambia Mungu wa wapi mnaombaka? Ndio problème sasa ile. Rwanda wamechange gouvernement yao. Nouveau premier ministre, ministre nommé par Paul Kagame. Le président rwandais Paul Kagame a nommé ce mercredi Dr Justin Nsengiyumva comme nouveau premier ministre à remplacement du Dr Edouard Ndugirenene, en poste depuis 2017. Ces changements interviewés dans une contexte où le Rwanda continue de projeter une image de stabilité institutionnelle malgré un gouvernement autoritaire et une réalité sociale complexée. Donc ni kusema wajirani wamebadilisha nyumba yao, wamebadilisha viongozi wao, yaani wamewabadilisha. Kwa nini? Wanasema hii ni complexe. Donc wanasema ewan complexe hii sasa, acha tubadilishe kwanza. Unajua kubadilisha inaonyesha vitu mbili, labda mmoja anasema huyu bwana amekawa bwana eh? Labda amekawa, tumbadilishe sasa, na wamebadilisha. Hii inakuwa ni complexe d'infériorité ambayo imeendelea kuonekana katika nchi ile jirani, ambayo inasema acha tubadilishe sasa uongozi kwanza ambao tunayo ambayo imesha kukawa sababu ni kila leo wamebadilisha, kila leo ba général banabadilika, ba nani banabadilika. Unaona kama ni kitu ambayo wamefanya kila leo ya mabadiliko. Patrick Muyaya, Patrick Muyaya, Patrick Muyaya, Patrick Muyaya accusé le Rwanda d'avoir exporté ses pratiques de corruption et de prédation dans l'est de la République démocratique du Congo lors d'une conférence l'unique. Il dénonce l'image Enjolive du Rwanda comme modèle de gouvernance et appelé la jeunesse congolaise à s'approprier les narratifs national pour construire une paix durable. Huyu ni Patrick Muyaya ambaye kabisa anasema kabisa ya kwamba vijana munapasha kuwa macho, munapasha angalia mzuri, sababu Rwanda inakuwa na nguvu ya kwenda na pana rushwa. Hii ni kitu ambayo kabisa inalomba sensibilisation, Patrick Muyaya, na gouvernement nayo inalomba kabisa ijisensibilize mu niveau moya ya yulu sana. Sababu gani tunasema gouvernement ijisensibilize? Rushwa haikuliwe na raia, rushwa inakuliwa na gouvernement. Tuko tunaongelesha ukweli, tuko tunaambia batu ukweli. Ukiambia mtu kama unalumia na kwa kweli analumia, au yakosea, hmm? Kama unaweza ambia mtu unalumia na ukiangalia mzuri kweli ule mtu analumia, jusqu'à là hakuna kosa ambayo umefanya, hein? Donc ile iko tu njo kweli. Rushwa iko mu gouvernement, haiko mu population. Alors kitu gani tunaweza fanya? C'est comme si monde ya Congo inenda anza tena, tufanye sa vile vinenda anza. Il faut kutafuta ba espion kuanzia ku batoto ya chini ya masomo pale ba école primaire, unaanza kubafundisha renseignement mpaka kugisi utafika mu université, mu grande instance, docteur, masters, bale bote unabafundisha kitu banaita renseignement. Ile inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa mzuri. Tena usisema sema hii ndio masomo ya renseignement. Weye fundisha batu yote renseignement mu inchi, inaweza kuwa mzuri. Kitu ya pili, kufundisha kutokula rushwa. Frange sio yako na haiko yako, inaweza uisha babako, inaweza uisha mamako, inaweza uisha ndugu yako, na weye peke inaweza kukulumiza. Alors kufundisha batu ile kitu, wakati ambapo mtakamata hii maeneo ambayo amuko ndani, paske musiconsidérer eneo na amuko ndani juu hakuna sheria yenu yenye iko ndani. Alors wewe unaconsidérer nafasi eh? Province moya kwa mu bagouverneur bawili, niambie ile province inatumika aje? Hapana gouverneur na vice gouverneur, ba leader gouvernant bawili, hmm? Unaona ile province inatumika aje? Unaona kama ile ni province ambayo inatumika kwa fimbo, inatumika kwa uda, inatumika kwa yani kwa oda moya ya ajabu sana. Unaona kama ile province inakuwa inaoza. Alors weye gouvernement aupashe considérer zile province sababu auko ndani, sheria yako haitumike ndani, hakuna polisi yako ndani, hakuna ba magistrat ndani, hakuna ba avocat ndani, donc hautumike ndani. Alors hawezi considérer comme exemple sawa vile gisi balisema o chakula ya aide humanitaire itatoka Bukavu iende ku accord ya gouvernement. Accord ya gouvernement, nani gouverneur mwenye ko pale mwenye alisigner kusudi muconsidérer Bukavu comme chef-lieu ya province du Sud Kivu. Unaona juu amuko kule amwe chakula yenu vitu vyenu vyote abiwezi toka kule, ile inaonekana rushwa. Alors fundisha kwanza, mbele ya kufundisha population rushwa, fundisha kwanza gouvernement rushwa.
Juu gouvernement yetu inakula kabisa kamunyofu, mina kwambia mu niveau moya ya yulu batu mingi bashakula munyofu, baishaka chikuli yake munyofu moya danger, kila mtu iko na pekenya kamunyofu kake, kisha anasema tupigane tu, na uko na pekenya kako tupigane, wewe ushakula zako, ase tupigane tu. Sasa unajikutana sasa baba jamaa vitu population yenye haikukula hata mufuzi ya kiboko, population haikukula hata kitu, munaanza sasa, munaanza ifundisha sasa, ayo njo iko nakamata rushwa. Comment et pourquoi muko na accuser nani population iti ayo iko inakamata rushwa, omomo rushwa iko inasemekana kunyie peke? Tuko tunaambilishana ukweli, na mtu akisema vile hayasema mbaya, puisque iko nasema opinion yake. Please, tusikuwe tunabomolana maakili, sababu kila mtu hapa iko na visirani, hakuna mwenye ana visirani. Shie bote tuko na visirani mu niveau yote, mu niveau yote tuko na visirani zenye zilishatuishia muroho, hatujue tufanye nini. Visirani yetu tu tutabakia nayo vile, sababu hakuna vya kufanya. Mwenye ana asirikaki, yaani tuko tunasirikia mu maroho, tulisha vimba maroho maki hapa bakipima roho ya kila mkongomani mu niveau ya Goma na Bukavu, batakutana iko inapiga piga saa mkuki ya saa juu ya nini? Juu nakwambia kama mambo iko matata. ACR na RDC na Rwanda binapatana kwamba banataka fanya ratissage forcé kuba réfugiés bote benye balikiaka 94, na ule mwenye ashajifichikia mule mumapori kule il faut naye apatikane. Eske bitawezekana? Nijibie, niandikie ku commentaire, niandikie ku commentaire kama eske unaona hivi vitu vitawezekana kabisa kudokoa dokoa, yani kudokoa wale wa Wanyarwanda wote ambao wameshaka kujificha mumapori na wale wenye walishaka olewa na wale wenye walishaka oa, donc bote inabidi wanachomoka chomoka hapa kabisa. Inaomba kabisa kuwa vigilant. Funu ku Funu Chimbunda ewane bakaoko panique moya ya danger, banaanza kuona panula, manake kupanula vie maki ni danger, banapanula papa, yani ni kusema chaque 17 heures banaanza pandisha bajeshi kule ngambo za Funu, ngambo za Funu kule Garumva, Chimbunda, banapanula ile mafasi yote juu ya nini? Panique. Banayua kama bazalendo biko tayari, biko prêts kuingia saa yote Bukavu. Alors banasema acha tupanule maeneo yote, tulinde kavile ka Bukavu, donc ka centre ville kalindiwe. Abayue kama muzalendo ni mtoto wa nchi, anayua njia zote zenye anaweza pitia juu afike kwenye anataka afike. Juu mtoto wa nchi na mgeni abakwake sawa. Wewe unaenda linda Chimbunda, unasababu kama Kabare iko, eh? Unaenda linda Kabare, unasababu kama fasi zingine ziko. Donc ni kusema kama Bwana asipolinda, waulindao wafanya kazi bure. Asante sana ndugu yangu, ponda subscribe kwa wingi bwana, muponde kabisa, ili kwamba sauti ya mkongomani ipate kwenda mbele kabisa, malalamiko yetu ipate kusikilikana duniani. E bwana, ponda subscribe yako ili kwamba utusapoti, usapoti Kolomboka Holly Officiel ipate kusonga mbele na malalamiko ya wakongomani ipate kusikilikana. Wandugu zangu, kama hatufanye hivi kabisa, tutakuwa tumerudisha kazi nyuma. Kainerugaba Muhoozi, fils du président ougandais Kaguta Museveni. Haikuwe Kaguta Museveni, Kabuta Museveni. Mon esprit est intérieurement tourné vers Le sort de notre peuple. Les Bahima dans l'est de la République démocratique du Congo. Si le reste du Codeco continuait d'attaquer notre peuple, nous riposterons, a déclaré Kainerugaba, chef d'état-major de l'armée ougandaise. Kainerugaba anasema ya kwamba kuna watu wao ambao wanakuwa katika nchi ya Kongo na wanaitwa Wahima. Wale Wahima njo munatoka mo ile ADF Nalu ambayo iko inaua batu mubaya sana. Bale Bahima ce sont des Ougandais ambao wanakuwaka Mukongo, bashajikamatia nabo ile nafasi kule Makasindi, kule Maituri, kule mawapi, Bahima biko bamingi sana. Sasa aba Bahima kazi yabo ni kucréer mapanique na ku nani. Sasa huyu Kainerugaba Muhoozi mtoto wa Museveni anasema anataka yapigania bandugu yake mu niveau ya huko Kongo. Yani anasema ya kwamba yeye anataka sasa kamata hatua ya kupigana na watu wote. Donc ni kusema hapa huyu Muhoozi hatujajua kabisa kiini chake, lakini tutaendelea kufuatilia ili kwamba tupate kuelewa vizuri. Ngambo ya Ituri batu banakufa sana, banaisha, lakini hatuko tunaangalia kule, ni lazima tuangalie.